Mungu ananijaribu. Anataka kujua nina upendo. So huyu nikimtupa nje bila ameniomba hivi, huu ni mtego Mungu amenitega. Hivi ni vitu vya kutumia nini? Common sense. Huyu si muamini, mimi ni muamini. Tuna roho mbili tofauti. Yangu ni roho ya Mungu, yake ni roho ya dunia. Roho ya dunia na roho ya Mungu vinaweza vikakaa pamoja vikashirikiana? Hapana. So ni akili. Na maandiko yamekupa mwelekeo.
Ndio sababu tumesoma hiyo Yakobo ya kwamba mtu akipungukiwa na hekima aombe dua kwa Mungu aipate.
Yeah. Aombe apewe hekima.
So hiyo ni hekima.
Yeah.
Ni hekima sana.
So sio kazi ya Roho Mtakatifu kukujaribu au kukuletea, kukutest kama umeiva ama bado. Unasema yani Roho Mtakatifu anijaribu aone nimeiva ama sijaiva. Maendeleo ya mwamini, hebu sikia, maendeleo ya mwamini yanaainishwa na mwamini mwenyewe. Sio kazi ya Roho kuainisha ukuaji wako wa Roho ndani yako. Sio kazi ya Roho kuanza kusema sasa hivi unaweza kuanza kuhubiri. Eti sasa umeiva? Hapana. Unajiainisha wewe mwenyewe ndani yako. Sio wewe wakati si unajiainisha mwenyewe katika ukuaji wa neno la Mungu. Wakati unaona tu, yani wakati ambapo unakuwa katika Mungu, katika neno, utajikuta tu mwenyewe kwamba ukikutana na watu unazungumza neno, unawahubiria, unawafundisha. So unajiainisha, unaona kwamba hii ni nimecross hawa, naendelea vizuri. Lakini unakaa unasemaje? Nangojea Mungu mpaka ile siku atamwambia pastor, nimefikia sasa, naweza anza kuhudumu. Wewe hujui. Ndio sababu kuna watu wamekaa makanisani wanangojea pastor waambieje, Roho ameniambia sasa umefika wa kufanya nini? Wa kuhudumu. Kwani hatuna hekima kuangalia na kujua wewe ukuaji wako tayari wewe unajiainisha. Sisi tunaokuona tunakuona, tunaona kwamba unakuwa wewe umestahili, umejifunza vizuri. Ndio hata kwa shule mwalimu anafanyaje? Mwalimu akupeleki kwa klasi nyingine kama wewe umefanyaje? Umeanguka mtihani, utakaa pale. Mwalimu ndiye anaangalia wewe umefika wa kwenda klasi fulani ama repeat. So watu wamengojea Roho Mtakatifu kwa vitu vingi, ndio sababu vitu vikatilee. Anangojea Roho atamuelezea, amuelekeze, sijui nini. Ati Roho anakuletea mgonjwa alafu anakujaribu aone kama una imani ya kumponya. Bwana, si kazi ya Roho Mtakatifu. Ati yani Bwana Roho alileta mgonjwa, alikuwa na kifafa, ananijaribu aone nitaogopa kumwombea ama mle mtu alikuwa amepakawa. Roho ananijaribu kuona kama nitaogopa ama nitamuombea. Roho Mtakatifu atesti watu. Haleluya. Haleluya. Nafikiri tutamalizia pale. Si kazi ya Roho kujaribu watu kwa namna hiyo. Si kazi ya Roho kujaribu watu kwa namna hiyo. Mwamini ana imani, tusimame. Mwamini ana imani tayari. So Roho